Kwa mujibu ya hukumu ya Kiislamu, Harmonize ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu. Na mimi naitumia fursa hii kuwapa wito na kutoa wito kwa Waislamu duniani na Tanzania, kama Harmonize hatobadili msimamo wake wa maneno haya na kubaki na fikra hizo mpaka anakufa, basi Harmonize asizikwe na kiongozi yoyote wa Kiislamu wala asiswaliwe, kwa sababu tayari amekufuru naye amekufa kafir, na kwa hoja hii anatakiwa asizikwe na Waislamu. Na tutumie fursa hii, vijana wa Kiislamu na Waislamu, tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za Harmonize, yani zitengeni kazi zote za Harmonize kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufuru aliyoifanya.
Watu wengi tunamjua Harmonize, kazi anazofanya, maisha yake. Mimi niulize swali, je, maisha yake watu wanaona ni maisha ambayo Mungu anampendeza?
Maisha Harmonize.
Maisha yake anayoishi kabla ya Harmonize mpaka sasa kwa Harmonize anajulikana dunia nzima inamjua. Maisha yake Mungu yanampendeza? Kiufupi maisha yake Mungu hayampendezi. Yaani huyu maisha yake anaishi kwa kupiga mziki, watoto tunajua. Uislamu mziki unasemaje? Ni halali sisi mziki kuusikiliza? Si ni jambo la shetani? Kwa hiyo huyu anafanya kazi za shetani.
Rajab ibn Abdallah ibn Abduli Kahali laanatullah. Harmonize ibn Abduli laanatullah, laanatullahi alayhi. Laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake.